Kuna ule msemo unasema kwamba mtoto kwa mama hakui, na ni kweli kabisa. Kama wewe ni mzazi utapata kugundua kwamba kuna uhalisia au maana ya hili neno bado inaendelea kuishi, kwa sababu mapenzi ya mama kwa mtoto huwa hayapotei kamwe, hata kama mtoto huyo tayari ameshafika umri mkubwa au ameshaoa na kuolewa tayari, yani anaweza kujikimu mwenyewe, lakini kuna ule upendo ambao daima na milele utabaki kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Hata kama imefikia kipindi mtoto huyo amepitia changamoto, alafu unajua kabisa tayari ameshaolewa, kwa nini anicheki mimi mama yake? Lakini mama yake unakuwa hauna jibu. Kama una chochote kile katika mfuko wako unamsaidia, hauwezi ukamwambia oh, wewe ushakuwa mkubwa, sijui tafuta kidogo. Unakuwa na ile hali ya huruma, na hii huwa inatokea zaidi kwa wamama, kwa sababu ndio wanaopitia kashikashi nyingi sana kabla ya huyo mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo anaelewa kabisa uthamani wa huyo mtoto ulivyo moyoni mwake, na hiki kitu tunapata kukiona kwake mama yake na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond sasa hivi ninavyoongea mwaka huu ama siku ya leo ametimiza miaka 31. As you can see kwamba mama yake angekuwa ni mtu tu ananilia, basi angeweza tu kumwacha kwamba sasa hivi Diamond ni mtu mkubwa, mimi haina haja ya kumhangaikia, haina haja ya kumwaza, haina haja ya kufanya nini. Lakini tunaona Mama Dangote, Mama Diamond mara nyingi sana anaonyesha mapenzi makubwa sana kwa mtoto wake. Si kwamba ni star tu Diamond, hapana. Hii ni kwa sababu ya kwamba kuna yale maisha fulani ambayo ameyapitia Mama Dangote mpaka huyu Nasib kuzaliwa ama Diamond kuzaliwa. Na unaambiwa kwamba kipindi ambacho Diamond anazaliwa ilitokea kashikashe, Mama Dangote akatengana na mume wake. Kwa hiyo unavyomwona Diamond ni malezi ya mama ama ni malezi ya mama yake mpaka sasa hivi, na ndio maana unaona mapenzi ya Mama Diamond kwa mtoto wake Diamond ni makubwa sana, lakini pia hata mapenzi ya Diamond kwenda kwa mama yake Bi Sandra ama Mama Dangote ni makubwa kuliko vile ambavyo tunafikiria. Sasa leo ni birthday yake na Nasib Abdul Juma ama Diamond Platnumz kwa jina lake la umaarufu. Alizaliwa mnamo tarehe 2 Oktoba ama tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 1989. Ikiwa leo 2020 ametimiza miaka 31, lakini alizaliwa, tunaambiwa alizaliwa katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Hospitali ya Amana iko maeneo ya Ilala. Kwa hiyo alizaliwa hapa hapa Dar es Salaam kipindi kile, mwaka huu hapo ndo alizaliwa na akatunukiwa jina hilo la Nasib Abdul Juma, jina lake kabisa, ila sisi kwa sasa hivi tunamfahamu Diamond as Diamond Platnumz kwa jina ambalo la usanii na vitu vingine kama hivyo. Kwa kupitia Instagram page ya mama yake, Mama Dangote anajaribu kuonyesha furaha kwa mtoto wake kutimiza ama kuongeza miaka mingine akiwa na afya njema, lakini akiwa na mafanikio ambayo hayaelezeki. Hakuna kitu kizuri kama hiko kumshuhudia mwanao, mafanikio ya mwanao ukiwa angali hai. Kwa sababu kuna wengine mtoto anafanikiwa, wewe tayari ushaingia kaburini, wakati ulitamani hata mtoto, mimi jasho hili ninalolifanya katika mtoto wangu akue, nimsomeshe ili mwisho wa siku aje kunisaidia na mimi, lakini pia aje kujikimu yeye mwenyewe, alafu mwisho wa siku nakuta mtoto anapata mafanikio alafu mama amefariki. Kwa hiyo inapofikia stage kama hizi hapa hizi kwamba mtoto unaona mafanikio yake ikiwa wewe ungali hai, ukifikiria kule mlipotoka, lazima uwe na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini lazima uwe na kila sababu ya wewe mwenyewe kujiproud to be a mother of somebody ambaye ana mafanikio kiasi hiko, anatazamwa sana ama kioo cha jamii sana. Ndio maana Mama Dangote ama Mama Diamond kila mara huwa ana feel proud na anaeleza kabisa hisia zake jinsi zilivyo kwa mtoto wake huyu Diamond Platnumz. Sasa ameposti picha kadha wa kadha na nahisi kadri masaa yanavyozidi kwenda tutaona mengi. Na picha alizoziposti this time ni TBT, yani ni kwamba zile throwback za mwaka jana, zile picha ambazo zinaonyesha Diamond yuko hospitali kipindi kile Tanasha yuko leba katika kujifungua Nasib. Na hii mimi nimegundua kitu kimoja, isingekuwa hivyo basi mama ingekuwa na ile kinyongo fulani hivi kwa Tanasha ama kwa mtoto Nasibu, sidhani kama Mama Dangote angeweza kuposti picha hizi ambazo zinamuonyesha Tanasha kwenye hizi picha. Haijalishi kwamba na mtoto wake huyo Nasibu ametimiza mwaka mmoja leo, haijalishi. Mama Dangote tunaona kabisa akiwa na kinyongo basi anakukasirikia kabisa. Lakini kwa staili hii tunaiona kwamba miongoni mwa posti zake kwamba anaonekana humo Tanasha, inadhihirisha kwamba bado kuna yale mapenzi kwenda kwa Tanasha pamoja na mtoto yule wa Tanasha na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ameposti TBT ambazo au ameposti TB picha za mwaka jana ambazo Tanasha na Diamond walikuwa kule hospitali.
Kipindi kile Nasibu alivyokuwa anazaliwa, ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, ndio picha ambazo ameziposti Mama Dangote. Sasa kuna picha moja ambayo kila mtu akawa anajiuliza, mbona kama tunamuona Diamond yuko kitandani, je, anaumwa ama ni vipi? Ndio mama akaamua kufunguka, anasema ukifuatilia vizuri picha ya kwanza niliyoposti kumuishi mtoto wake Nasibu mdogo, utagundua iko ni kitu gani. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanapata wasiwasi baada ya kuona kwamba Mama Dangote ameposti picha akionyesha kwamba kama Nanilia Diamond yuko hospitalini, yupo kitandani. Kumbe ni picha ambazo za mwaka jana, na kama unakumbuka kwamba mwaka jana mtoto alivyokuwa anazaliwa, Diamond alikuwa analala pale pale hospitali kwenye vitanda vya hospitalini mpaka ule mtoto kuzaliwa, mpaka kufikia kuruhusiwa. Na ndo tukaona ma surprise mengi ya birthday Mama Dangote, Esma walimpelekea kule kule keki alipokuwa hospitali. Na ndo hivi ambavyo ameviposti Mama Dangote. Aliposti picha kadha wa kadha. Ya kwanza kabisa aliposti akaandika happy birthday Tom Kaka Naseeb Junior, hapa akiwa anamuishi Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha na Diamond Platnumz. Mtoto wa kwanza wa Tanasha na mtoto wa nne ambaye tunafahamu sasa hivi wa mwisho wa Diamond. Kwa hiyo akajaribu kumuishi, lakini pia kwenye hiyo picha alikuwa anaonekana Tanasha pamoja na Diamond. Picha inayofuata zilikuwa kama ni slide tatu. Slide ya kwanza ilikuwa inamuonyesha Tanasha pamoja na Diamond, lakini ya pili ilikuwa inamuonyesha Tanasha Donna na Diamond, Tanasha akiwa amelala pale kitandani na Isa alikuwa tayari kashajifungua pale. Ehe, alikuwa pale kitandani na Diamond, lakini nyingine inamuonyesha vile vile Tanasha akiwa ananongonezana na Diamond pale pale kitandani. Najua wengi sana watakuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje Mama Dangote amposti Tanasha na Diamond, kwani hana picha za Diamond tu na hana picha mpya mpaka posti hizo picha za TBT. Nimezungumza kwamba hii inadhihirisha kwamba Mama Dangote hana kinyongo chochote na Tanasha, na ndio maana akaposti hizi picha. Haijalishi kwamba ana picha nyingine mpya tu za mtoto wake, ila ameamua kuposti hizi picha zinazomuonyesha Tanasha ndani yake. Lakini pia bila kinyongo akamuishi birthday Naseeb Junior, japokuwa huwa anamposti mara kwa mara. Kwa hiyo akaandika birthday Tom Kaka. Hii ilikuwa ni posti yake ambaye ni mtoto wa Tanasha Naseeb Junior, akaandika bibi anakupenda sana sana. Posti ya pili akaiposti ndo hiyo ambayo ni ile surprise aliyofanyiwa mwaka jana na Esma kule kitandani, alivyokuwa anamsubiri mke wake ili aweze kuruhusiwa. Kwa hiyo naye alikuwa analala kwenye kitanda kile cha hospitalini. Ndio picha ambayo imezua gumzo mpaka shabiki akauliza, kwani kaumwa au TBT? Mbona kitanda kama cha wagonjwa vile? Mama Dangote ndo akamjibu akamwambia, fuatilia picha ya kwanza ya niliyo posti ya kumuishi mwanae Nasibu mdogo, utaelewa kama alikuwa wapi. Sawa mpenzi wangu. Lakini Diamond akamjibu mama yake kwenye hiyo posti, maana hii aliandika kwamba happy birthday baba yangu kipenzi Nasib Tom Kichwa, kaka mkubwa Diamond Platnumz Simba, nakutakia maisha marefu mama, anakupenda sana sana. Kwa hiyo ya kwanza aliposti akimuishi Nasibu kichwa kikubwa ama Simba mtoto ama Tom mdogo sasa ambaye ni Naseeb Junior. Lakini hapa amemuishi Nasib Abdul Juma ama Tom kaka mkubwa Simba Diamond Platnumz, naye akamwambia anampenda sana. Ndio hivyo watu wakacomment, nikaona vile vile hata mwenyewe Diamond akamjibu mama yake akamwambia thank you for the life mama, I love you so much. Akamwambia mama asante kwa maisha, na ni kweli kabisa, bila mama wala usingekuwa na maisha hayo Diamond. Nimeona Esma naye akatupia picha ya kucheka. Sasa sijui kilichomfurahisha ni hiyo surprise kuona TBT hiyo, maana yeye ndiye aliye control swala zima la kumsurprise kaka yake siku hiyo. Lakini comment ni nyingi. Kuna huyu mwingine alisema Mama Dangote unashare birthday na Tanasha, alafu Diamond anashare na mwanae Naseeb Junior. Yeah. Mwingine akasema mambo yameanza mapema, itakuwa ni siku ngapi? Nauliza tu, ala kutunze, kwa sababu anajua birthday za mastaa huwa sio siku moja, karibia wiki nzima, mwezi mzima unakuta mtu anasherehekea tu birthday. Well, kwa hiyo posti ndo kama hivyo, lakini posti ya mwisho ambayo imeposti masaa machache yaliyopita nimeona ameposti picha nayo vile vile ni ya throwback akimwonyesha Diamond amempakata mtoto wake Nasibu siku ambayo Nasibu anazaliwa, ndo siku ambayo aliruhusiwa kutoka pale hospitali. Akaandika happy birthday pacha zangu mimi, akimaanisha kwamba Naseeb Junior ambaye ni mtoto wao, lakini pia na Diamond Platnumz. Nasibu ambaye ni mjukuu wake na Diamond ambaye ni mwanaye. Happy birthday pacha zangu mimi. Watu wengi sana nimeona wamecomment. Huyu anasema NJ is posted, Tiffah is posted, Nanilan is posted. What of Dula the side kid? I think it is high time accept the fact that the side kid is Jaguars. Happy birthday Tom Kaka. Anajaribu kutuambia kwamba Naseeb Junior amepostiwa na Mama Dangote, Tiffah amepostiwa, Nillan amepostiwa. Inakuwaje kwa upande wa Dula ama Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond? Inakuwaje kwa upande huo, mbona yeye hajapostiwa? Ndio huyu hapa anasema kwamba anajaribu kufikiria kwa upana zaidi kwamba huyu mtoto inatakiwa tukubali ule ukweli kwamba huyu mtoto ni wa Jagwa, sio wa Diamond. Anajaribu kuturudisha kule nyuma. Anyway, kuna mwingine akasema come to think of it, Mama Dangote and Tanasha share birth date, Mondi and Nasib too. Do you think what I'm thinking? Share mystery. Yani anajaribu kutuambia kwamba hebu jaribu kufikiria na hiki kitu kwamba Mama Dangote na Tanasha wana share birth date. Yani Mama Dangote, mama yake na Diamond pamoja na Tanasha Donna, tunafahamu kwamba alizaliwa tarehe 1, tarehe 7 ya mwezi wa 7, na mwaka jana alisherehekea birthday yao pamoja. Alafu pia Mondi na Nasibu pia wanasherehekea birthday yao pamoja. Ni kitu ambacho kimekuwa kizuri sana katika familia. Aha, huyu anasema wanao hao mapacha, Mungu akuwekee furaha ya siku yao ya kuzaliwa. Nyingine akaposti, akaandika, akaposti picha akiwa yeye Mama Dangote pamoja na mtoto wake Diamond. Ni TBT pia, nahisi walikuwa nchi gani sijui kipindi kile. Akaandika, furaha yangu ni wewe mwanangu kipenzi, na kuombea kila itwayo leo, Mungu akuweke milele na milele. Tuendelee kuishi kwa amani na upendo, ila jua mama anakupenda sana sana. Nasib kichwa Diamond Simba. Kwa unaona mapenzi ya mama kwa mtoto wake yanazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. Na ni ukweli usiopingika kwamba Mama Dangote anampenda sana Diamond kuliko, lakini pia na hata Diamond anampenda sana mtoto wake. Na nilisema mwanzoni labda huenda, I mean, na hata vile vile Diamond anampenda sana mama yake, na nilisema mara ya kwanza kwamba huenda kutokana na historia imechangia, kwa sababu tunaambiwa Diamond hana malezi ya baba tangu utoto, yeye ni kwamba malezi ni kwa mama tu. Ehe, ndo hivyo bana, mambo ndivyo kama yalivyo. Leo ni birthday ya Diamond, lakini kwa upande mwingine ni birthday ya mtoto wa Diamond na mtoto wa Tanasha Donna. Mama Dangote amejitoa muhanga kwa kuondoa mzizi wa fitina kwa kumposti Nasibu, lakini pia na akamposti pale picha ya Tanasha inaonekana. Wewe unahisi ni kwa nini amefanya hivyo? Unahisi ameshindwa kuweka picha za mtoto wake tu Diamond kama Diamond, na ameshindwa kuweka tu picha za Nasib kwa sababu anazo nyingi, mpaka kuweka picha hizo za TBT kipindi kile Nasib anazaliwa, na mpaka kuweka na picha ambayo inamuonesha Tanasha. Unahisi kuna kitu gani hapo ndani yake? Anyway, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Nikutakia wakati mwema.